Walitakiwa wajiongeze, watuombee dua tuingie robo, ili sisi waganga wote tuwaambie jamani, elekezeni nguvu kwenye robo. Tarehe 1 hawa kawaida yetu wao wangepambana na wao wangetuumiza. Sasa haya, hasa niambie Yanga sasa hivi kitu gani tuenda kutolea macho wananga wenzangu, kitu gani tuenda kutolea macho?
Macho wanaenda wapi?
Yaani niwaambie viongozi wa Yanga mechi letu huku huku kama tarehe 1 si wenyeji sisi, tarehe 1 wenyeji sisi ije huku huku, tusicheze Benjamin hapa hapa Guantanamo, tuje hapa tumkafini mtu wetu, tumalizane naye tuondoke zetu. Kilichobakia ndio focus yetu, hatuna namna.
Hamkutaki kule Benjamin Mkapa.
Shekhe, kila mwenyeji sasa kiwanja chake. Yanga Afrika, sisi mashabiki wa Yanga tumepitisha kwamba kiwanja chetu kiwe Guantanamo Bay.
Asante.
Hatuna haja kucheza Benjamin Mkapa. Sio wametaka wenyewe kutokutuombea dua. Wangetuombea dua, dabi tungecheza pale kwa Mkapa, Guantanamo Bay ingeendelea kucheza robo, nusu mpaka fainali. Kwa hiyo kama wameona sisi hatujafuzu na wameendelea kutuombea dua ili tusifuzu, basi hakuna shida. Yanga sisi tuko nje, lakini tunashika nafasi ya tatu. Chukueni hii kutoka kwangu kwenye viwango vya kafu, vile viwango ambavyo madunduka huwa wanalinganavyo. Hii nafasi ya tatu huwa inazidishwa na 5. Ikizidishwa hii, kuna alama ambazo utazipata kafu akija kutoa statistics zao, madunduka anakuwa chini, sita kwa juu yao. Hii nafasi yetu ya tatu ni kubwa kuliko yao.
Asante.
Yaani ukipanga kama kwenye msimamo wanakuwa wangapi na nyinyi mtakuwa wangapi?
Nafasi
Kwa mahesabu yako ukichekecha.
Bwana, nikwambie kitu kimoja, Isaa Dede, chumvi ya mawe. Nafasi ya tatu kwenye group stage ni tofauti na nafasi ya mwisho kwenye group stage.
Asante.
Nafasi ya mwisho kwenye group stage wanapewa alama 5 kwenye group stage. Nafasi ya tatu wanapewa alama 10.
Nusu yake kabisa.
Chukua alama 10 za Yanga, chukua na alama 5 za Simba. Simba wanajumlishiwa na alama zake 33. Simba ataporomoka kwenye viwango vya kafu.
Asante.
Kutoka nafasi ya 5 anaweza kaenda mpaka 9 mpaka 10 huko kushuka chini huko. Kamkumbe kamkumbe. Yanga atapanda kwenye viwango vya kafu vya ubora kutokana na group stage ya msimu huu. Lakini sisi tumetimiza malengo yetu.
Asante.
Shekhe, Yanga Afrika tumekubaliana kwenye mkutano mkuu wa wanachama wa Yanga kwamba malengo ya Yanga msimu huu tuingie group stage tena, na ndio timu pekee kutoka Tanzania kufanya consistency. Si unanielewa hapo kwenye hiyo lugha ya kigeni? Yaani mwendelezo.